Wa Busola Center hapa.
Mzee wa Busura Center.
Ya, jina naitwa Kesi Suruja Kinasa.
Ah, Suruja. Huyu hapa mzee wangu. Ah, ndio mnafanana.
Basi mtoto amesumbuliwa miaka mingi sana, miaka mingi sana, amesumbuka sana, matatizo ya kutoongea yamechukua miaka mingi sana,
Mtoto anasumbuliwa na nini? Miaka mingi. Amesumbuka sana. Haongei.
haongei. Mwisho wa siku yakawa yanatumwa kama vile mapepo ya kwamba anaanguka degedege,
Anakuwa anadondoka.
anakuwa anadondoka. Tunaangalia sasa kwamba kama ni degedege kweli anadondoka, si waga wanaangalia sasa kwenye ile miezi, mwezi unapokuwa mdogo na mwezi ndio
Ah. Nikwambie bwana mdogo. Degedege zote ni mapepo.
sasa
Nikikwambia watoto walikuwa na degedege hapa. Sio atakuwepo. Degedege zote, mapepo zote za mwisho wa mwezi, za kuangua kila siku, za kuangua kila saa, ni mashetani yote.
ni mapepo sasa.
Lakini ukimkubali Yesu yote anatoka. Basi
Basi kwa baadaye nikawa mke wangu pia alikuwa anasumbuka sana.
alikuwa anasumbuka.
Mimi nilikuwa nasali Roma Catholic.
Sawa.
Basi mke wangu akawa amekuja huku kuokoka,
Sawa. Yuko wapi mkeo?
mama Ema Sode
Mama Emmanuel, jina zuri kweli. Mama Emmanuel, ah, ubarikiwe mwanangu. Akawa amekuja.
akawa amekuja.
Alafu nimesahau wewe, Yusi ni wako. Toka mbele bwana. Unaona kiburi cha namna gani? Tena mshike mkono sasa hivi. Wewe hapo. Mshike mkono mmeo. Mshike wewe mwanamke. Mshike hivi. Tazama, shika hivi, mshike. Unamuonea hivi tena mume wako. Mbona yeye amekutaja hapa mbele ya watu kabisa, maana yake anakupenda. Kuna zingine wasai kutembea na waume zao. Ukiwa naenda kijioni, tangulia. Kuna jamaa akaimba sababu za kijinga kijinga. Ukiwa mnaenda kilioni, unamwambia mwenzako, nikatafute chenji, tangulia. Mara niende chooni, ninahalisha, tangulia mbele. Kumbe jamaa haitaki kutangulia na mke wake. Sasa mwenzako anaongea vizuri tu. Humpendi mume wako wewe? Unampenda? Sasa mbona unakushindwa kuja kumshika sasa? Ndio, endelea mdogo.
Basi kwa baadaye siku nyingi zilipopita, nikaenda kwa dada yangu Mbuya,
Ndio. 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 Ah, huyo hapa. Ah, yule pale. Sawa.
ndo anaishi na huyu mwiko wangu.
Ah, anaishi na huyu mtoto. Sawa, sawa.
Basi nilipofika nikamwambia dada, kama waganga wa kienyeji uheri tumewafanyia kazi, lakini hatupati matumaini.
Ndio. Ndio.
Kwa baadaye nikamwambia dada, tumfikishe kwa mchungaji.
Sawa kabisa.
Tukifika pale kwa mchungaji, kwa sababu na mke wangu anasali kule, uafadhali na hali yake ni nzuri, matumaini yamo, tumpeleke mtoto kwa imani ili kusudi akaombewe na tuweze kupata mafanikio.
Ndio. Ndio. Ni nzuri kuliko ya mwanzo. Ndio. Amen. Amen. Amina. Mungu akubariki.
Tofauti na hapo, tutazidi tu kutoa mali zote kwa waganga kienyeji na hakuna mali nyingi mno, zaidi ya 1,200,000.
Umetoa mali nyingi. Mali nyingi mno. Pole.
Mpaka tukafika sehemu waganga wa kienyeji wanaenda kutibu, wanasema kwamba haya ameshafungwa tu, ni mambo ya ukoo wao, anahitaji awe mganga wa kienyeji.
Awe mganga.
Na yale mazana nilimbeba mimi mwenyewe mwiko wangu, tukaenda moja kwa moja mpaka Nyangurukuru, ndo chimbuko lao, akatengenezewe yale manani yanayohusu uganga.
Ndio. Kwamba akatengenezewa awe mganga. Ah.
Basi tukawa tumeenda, tulipofika tukamkuta yupo kweli mkubwa, akaanza kutengeneza, akatengeneza, akatengeneza,
Ndio. Naomba tuketi wale wengine mambo mko kule.
lakini sasa hali alipoyavaa yale ndo ikawa ngumu zaidi, mbaya zaidi.
Ndio ikawa mbaya zaidi. Umekomea hapo, utazungumza, ngoja pone kwanza. Ubariki. Umesema jina lako nani?
Kesi Suruja Kinasa.
Kesi Suruja. Safi. Sogeni hivi wanangu. Na ni kwa mara ya kwanza, kwa mara familia. No, acha tumpe maiki. Nishamaliza kuongea. Ameongea vizuri sana. Kuona na mwenye nje anakuja. Wako hapa, nataka kutokea Shibaranga. Mwanangu wa Shibaranga yuko wapi? Yuko wapi mtoto wangu wa Shibaranga?
Anasumbuliwa na majini yuko wapi? Binti wa Shibalanga. Ni Wangereza yule? Ah, ni Ngereza ya Shibalanga. Ah. Yule binti hajaja leo? Eh? Yuko wapi yule mtoto? Asimame tu, hamna haja ya kuja. Basi hamna haja, labda ameenda kujisaidia. Baba mtu kwa waganga anapeleka mali zinaenda na kupona hamna. Mwanamke akasema tumpeleke kuombea Kagoma. Alipochoka baba mtu akasema peleka kwa mchungaji. Yeye hataki kukanyaga hapa na mwanae ameshapona zamani, hataki hata kuona hapa. Lakini huyu ndugu amekuja, mwanao anapona. Ni mpo wako? Ni mwanao wewe? Sasa umesikia nilichokuwa nafundisha? Umekisikia au Kiswahili ni shida? Sio shida Kiswahili. Njoo huku, njoo, sogeni hiyo mic inaingiliana. Egelaga kunu. Sogeni hivi hiyo mic ya chini. Sogeni na kesi. Bado?
Nina wazo jingine.
Ndio, zungumza.
Basi katika familia ya dadangu matatizo yalizidi sana.
Ndio. Ndio.
Huyu mtoto mwifo wangu tena yule mdogo aliamka tu asubuhi nywele zimenyolewa.
Ndio pale.
Ndo hapa
Mkaenda kwa waganga nywele zote.
zote, lakini hamna tu. Jana ndo nikaenda kwa dada, nilipigiwa simu kwamba bado hali yake sio nzuri.
Ndio.
Nikawa nimefika moja kwa moja kwa dada nikamwambia kesho asubuhi nitaazima tu pikipiki nije niwabebe niwapeleke kwa mchungaji tukaokoke na tuombe kwa imani.
Sawa kabisa. Sawa. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi kwanza. Sasa kesi una imani kubwa sana.
Basi Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Mungu atawafungua watoto. Basi fuata haya maneno tunaita sala ya toba. Fuata madawa umeyaleta. Hata kama unasikia kesi, hata kama mengine meache nyumbani, kwa namna iliyojieleza huko wazi.
Na
Anaporudi dada yako nyumbani akayakusanye yote aliyokuwa ameyasahau, aliyokuwa anaona hii huyu inanisaidia mno, kwa sababu hayo yanatokea.
ndio. Sasa
Hata mimi mara ya kwanza nakutana na Yesu akaniambia kutupa madawa, Yesu mwenyewe. Nilipata shida, nilikuwa mimi naamini kwamba hiyo ndio dawa inanilinda.
sawa sawa.
Sasa mkayatoe yote, myakusanye, mtayaleta Alhamisi. Umeelewa?
Nimefika kwa dada nikamwambia dawa zote ziangalie kabisa ambazo alikuwa anatumia zote na tuende nazo kwa mchungaji kusudi
Ndio. Sawa. Na zile ambazo anatumia dada, sio watoto tu.
na zenyewe pia.
Lukago nini kukatupa kula pie. Wera mayo huko. Ya, obi wako malubela ngulu obi. Kwandije royo gesho mwalobela ngulu mwanani. Ina maana agene ho malugulu galibelwa ilero. Kalita kine. Wala usilie dada. Ah, tumetosha. Nalia mama watu na kana ameteseka miaka mingi. Ataongea ngoja apone kwanza mtoto. Wapone wote. Hapo atatoa ushuhuda. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
mimi ni mwenye dhambi,
mimi ni mwenye dhambi,
natubu dhambi zangu zote,
natubu dhambi zangu zote,
kwa kuimanisha kuziacha kabisa. Namkataa shetani, mpe maiki, mbona mnyang'anya? Namkubali Yesu Kristo
namkubali Yesu Kristo
kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yesu Kristo, lifute jina langu kwenye kitabu cha mauti,
Yesu Kristo, lifute jina langu kwenye kitabu cha mauti, niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo, fanya makao kwenye moyo wangu.
Kuanzia leo nifanye makao kwenye moyo wangu.
Yesu Kristo, nipe uweza wa kufanyika mtoto wa Mungu.
Yesu Kristo, nipe uwezo wa kufanyika mtoto wako.
Yesu Kristo, nipe uweza wa kushinda dhambi.
Yesu Kristo, nipe uweza wa kushinda dhambi.
Nisaidie Yesu, nifanye kiumbe kipya
Nisaidie Yesu, Fanye kiumbe kipya.
Kuwaza kwangu, kufikiri kwangu kuwe kupya, niwaze sawasawa na wewe,
Kuwaza kwangu, kufikiri kwangu kuwe kupya, niwaze sawasawa na wewe, ninene sawasawa na wewe, niishi sawasawa na wewe,
ninene sawasawa na wewe, niishi sawasawa na wewe, nifinyange kwa upya roho yangu na moyo wangu, ufinyange kwa upya mwili wangu na watoto wangu, ni hekalu lako kuanzia leo.
nifinyange kwa upya roho yangu na moyo wangu, finyange kwa upya mwili wangu na watoto wangu, niwe hekalu lako kuanzia leo.
Yatwae masikitiko yangu, yatwae magonjwa yangu,
Yatwae masikitiko yako, yatwae madhambi yako,
twaa huzuni zangu zote, nipe furaha yako, nipe uzima wa kwako.
toa huzuni zangu zote, nipe furaha yako, nipe uzima wako.
Yatwae mauti yote,
Yatoe mauti yote, nipe uzima wa kwako.
nipe uzima wa kwako. Asante Yesu Kristo kwa kunipokea katika jina lako Yesu Kristo,
Asante Yesu Kristo kwa kunipokea katika jina lako Yesu, amen.
amen. Tulia hapa kwa sasa, nikuombee. Sogea hivi nani kesi, sogea ili spika iwe wazi. Sogeni, sogeni, sogea tu wanangu hivi. Sikiliza, yale madawa yako wapi? Kesi ndio kuja nayo nani, yachukueni, ndio yale pale, chukue. Ukirudi nenda kaangalie tena kwa upya, umeelewa? Kagurungushage, kwa sababu inaweza kuwa umetamka haraka haraka ya kuja gurungusha kagurungusha kagenje, umeelewa dada? Tunachotaka sio kuomba tu, tunataka pone. Tunataka, ingelikuwa kuomba tu ningeomba, lakini hapa hatuombi tu, tunataka mgonjwa akutana na Yesu, ugonjwa utoke. Hiyo ndio tunachotaka, umeelewa dada? Sasa tunaomba, na uliyeko kule nyuma unaweza ukaanza kuomba, unaweza ukasimama. Naelewa shida mnazo, unaweza ukasimama ukaanza kuomba pia. Tamka kwa kinywa chako, baadaye nitakuombea tena. Sema, damu ya Yesu, kila agano ambalo linasumbua maisha yangu livunjike.
Yesu, kila agano ambayo inasumbua maisha ivunjike.
Naombea hawa waliokoka kwanza, ninyi mnaokuja, subiri huko kuomba huko huko. Wewe rudi bwana, acha tuja. Bila watu kutubia dhambi, bora mimi kuacha kuhubiri. Sema, omba kule kule uliko naumwa, weka pale unapoumwa, ninapoomba fuatiliza, sio lazima uje hapa. Sogea hapa kidogo, ninyi mlioko mbele kule msisogee, mlioko hapa sogea kidogo mje hapo hapo kule, sogea kidogo, sogea, sogea, sogea hapa. Sema, kila agano linalosumbua maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo linavunjwa, linavunjwa.
Kila agano linalosumbua maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo linavunjwa, linavunjwa.
Agano la mauti, agano la ububu, agano la kifafa,
Agano la mauti, agano la ukuu, agano la kifafa, kwa damu ya Yesu Kristo linavunjika.
kwa damu ya Yesu Kristo linavunjika. Agano lolote linalotesa maisha yangu, agano lolote la kamboshi linalotesa watoto wangu, kwa damu ya Yesu Kristo linavunjika, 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 linavunjika.
Agano lolote linalotesa maisha yangu, agano lolote la kambo linalotesa watoto wangu, kwa damu ya Yesu Kristo linavunjika, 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 linavunjika.
Ewe agano, agano la mauti, vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya Yesu.
Ewe agano, agano la mauti, vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya Yesu.
Ewe agano, agano la magonjwa, kwa damu ya Yesu Kristo vunjika, vunjika.
Ewe agano, agano la magonjwa, kwa damu ya Yesu vunjika, vunjika.
Hakuna damu, hakuna damu ambayo iko juu ya damu ya Yesu.
Hakuna damu, hakuna damu ambayo iko juu ya damu ya Yesu.
Hakuna agano ambalo Yesu Kristo linampa shida kulivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Hakuna agano ambalo Yesu Kristo linampa shida kulivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ewe agano, Vunjika.
Ewe agano, Vunjika.
Ewe agano, vunjika kwa damu ya Yesu Kristo.
Ewe agano, vunjika. Kwa damu ya Yesu.
Agano la mauti linakufa, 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 linakufa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Agano la mauti linakufa, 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 linakufa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunapoomba wala usitazame wanao, omba wewe mwenyewe, uko kwenye kifungo wewe. Hawa nao waache Yesu awahudumie, na wewe Yesu akuhudumie. Huyo umemfikisha hapo, umemaliza. Yesu atamhudumia na wewe utahudumiwa. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, kila roho inayofuatilia maisha yangu inakauka, inawaka moto, inateketea.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kila roho inayofuatilia maisha yangu inakauka, inawaka moto, inateketea.
Kila kamba zinakatwa kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Kila kamba zinakatwa kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Kila kifungo kinavunjika kwa damu ya Yesu.
Kila kifungo kinavunjika kwa damu ya Yesu.
Kila kamba inakatwa kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo.
Kila kamba inakatwa kwa moto kwa Roho Mtakatifu. Kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo.
Kuanzia sasa, nafsi yangu umeibiwa, ninakuita, njoo haraka, njoo haraka, nafsi ya watoto wangu, njoo haraka, kwa jina la Yesu njoo, kwa jina la Yesu njoo, Majini wote, pepo wote, uchawi wote, una paralyze kwenye moto kwa Roho Mtakatifu, Mapigo makali ya moto, mapigo ya moto, mapigo ya moto, nakuita njoo, nakuita njoo, kwa jina la Yesu njoo, kwa jina la Yesu njoo, toweka shimoni, toweka mapangoni, toweka baharini, toweka kwenye ziwa, toka kwenye mito, toka kwenye milima, toka kwenye mapori, toka makaburini, kwa jina la Yesu njoo, kwa jina la Yesu njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, kwa jina la Yesu njoo, kwa jina la Yesu njoo.
Kuanzia sasa, nafsi yangu umeibiwa, ninakuita, njoo haraka, njoo haraka, nafsi ya njoo haraka, kwa jina la Yesu njoo, kwa jina la Yesu njoo. Majini wote, pepo wote, uchawi wote, una paralyze kwenye moto kwa Roho Mtakatifu. Mapigo makali ya moto, mapigo ya moto, mapigo ya moto, nakuita njoo, nakuita njoo, kwa jina la Yesu njoo, kwa jina la Yesu njoo, toka shimoni, toka mapangoni, toka baharini, toka kwenye ziwa, toka kwenye mito, toka kwenye milima, toka kwenye mapori, toka makaburini, kwa jina la Yesu njoo, kwa jina la Yesu njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, kwa jina la Yesu njoo, kwa jina la Yesu njoo.
Yoyote aliyekushikilia ana paralyze, anawaka moto, anaharibiwa, anaharibiwa, anaharibiwa.
Yoyote aliyekushikilia anaparalyze, anawaka moto, anaharibiwa, anaharibiwa, anaharibiwa.
Ninasema taharuki, iwe ni kaposhi, taharuki, iwe ni kuzimu, taharuki.
Ninasema taharuki, iwe ni kaposhi, taharuki, iwe ni kuzimu, taharuki.
Yesu Kristo anawatembelea, anawasalimia, anawatembelea.
Yesu Kristo anawatembelea, anawasalimia, anawatembelea.
Yesu Kristo anawatembelea.
Yesu Kristo anawatembelea.
Iwe ni kaposhi inakufa, iwe ni kuzimu ina taharuki, ina paralyze.
Iwe ni kaposhi inakufa, iwe ni kuzimu ina taharuki, ina paralyze.
Sharti wachie, sharti wachie afya yangu, watoto wangu, uchumi wangu, elimu yangu na watoto wangu, sharti iwe huru, sharti iwe huru kwa jina la Yesu Kristo.
Sharti waachie, sharti waachie afya yangu, watoto wangu, uchumi wangu, elimu yangu na watoto wangu, sharti iwe huru, sharti iwe huru kwa jina la Yesu Kristo.
Kila laana iliyokuwa imebambikizwa na mashetani inavunjwa, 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 inavunjwa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Kila laana iliyokuwa imebambikizwa na mashetani inavunjwa, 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 inavunjwa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Paralyze kila uchawi, paralyze kila uganga, paralyze kwa jina la Yesu Kristo.
Paralyze kila uchawi, paralyze kila uganga, paralyze kwa jina la Yesu Kristo.
Nasema na roho
Nasema
inayoshambulia maisha yangu
inayoshambulia maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo inateketea, inateketea.
kwa damu ya Yesu Kristo inateketea, inateketea. Achia watu wangu, achia afya yangu, achia nyota yangu, achia jina langu, na achilia moto, moto wa Roho Mtakatifu popote mlipo, kamata moto, teseka kwenye moto.
Achia watu wangu, achia afya yangu, achia nyota yangu, achia jina langu, naachilia moto, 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 popote mlipo, kamata moto, teseka kwenye moto.
Kila matamshi yanayotamkwa kwangu na mawakala wa giza yanafutwa, yanafutwa kwa damu ya Yesu Kristo, yanafutwa kwa damu ya Yesu Kristo, yanafutwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila matamshi yanayotamkwa kwangu na mawakala wa giza yanafutwa, yanafutwa kwa damu ya Yesu Kristo, yanafutwa kwa damu ya Yesu Kristo, yanafutwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila matamshi, kila uchawi ulioelekezwa kwangu na kwa watoto wangu na kwenye ndoa yangu, Na kwenye elimu yangu unakufa, unakufa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila matamshi, kila uchawi ulioelekezwa na kwa watoto wangu na kwenye ndoa yangu, Na kwenye elimu yangu unakufa, unakufa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Achana nao watu wote. Kama kuna mtu labda mfuate, mfuate ukamsaidia. Tamka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kama kuna uganga unakufa, una paralyze kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kama kuna uganga unakufa, una paralyze kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Uganga unakufa, uchawi unakufa, uganga unakufa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo na kunywa damu ya Yesu.
Uganga unakufa, uchawi unakufa, uganga unakufa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Na kunywa damu ya Yesu.
Chochote kilichopandiwa
Chochote kilichopandiwa cha shetani kinakufa.
cha kishetani kinakufa. Ninakunywa damu ya Yesu Kristo.
Ninakunywa damu ya Yesu Kristo.
Chochote kilichopandiwa
Chochote kilichopandiwa cha kishetani kinakufa.
cha kishetani kinakufa. Yamkini nimepandiwa nikiwa tumboni, kwa damu ya Yesu Kristo kinakufa.
Yamkini nimepandiwa nikiwa tumboni, kwa damu ya Yesu Kristo kinakufa.
Yamkini wamenipandia mateso, magonjwa, umaskini nikiwa mtoto na nyonya, kwa damu ya Yesu Kristo kinakufa.
Yamkini wamenipandia mateso, magonjwa, umaskini nikiwa mtoto na kwa damu ya Yesu Kristo kinakufa.
Yamkini wamenipandia nikiwa mtu mzima au nikiwa kijana mdogo,
Yamkini wamenipandia nikiwa mtu mzima au nikiwa kijana mdogo, vyovyote vile vina paralyze, vinakufa kwa damu ya Yesu, vinakufa kwa damu ya Yesu.
vyovyote vile vina paralyze, vinakufa kwa damu ya Yesu, vinakufa kwa damu ya Yesu. Wewe kama unasumbuliwa na tumbo, shika tumbo lako, shika tumbo. Unasumbuliwa na tumbo, shika tumbo. Unasumbuliwa na tumbo, shika tumbo lako. Kwa damu ya Yesu Kristo,
Kwa damu ya Yesu Kristo, kila pando la kuzimu linakufa kwa damu ya Yesu.
kila pando la kuzimu linakufa kwa damu ya Yesu. Kila pando la kichawi, la kiganga linakufa kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila pando la kichawi, la kiganga linakufa kwa damu ya Yesu Kristo.
Pando lolote la kichawi, la kiganga linakufa kwa damu ya Yesu Kristo.
Pando lolote la kichawi, la kiganga
Pando lolote la kichawi, la kiganga linakufa kwa damu ya Yesu Kristo. Pando lolote ambalo limepandwa kwa watoto wangu, kwenye maisha yangu, ili kunitesa au kuharibu maisha yangu au kuharibu ndoa yangu, kwa pamoja hilo pando linakufa kwa damu ya Yesu Kristo. Linanyongwa, linanyongwa kwa damu ya Yesu, linanyongwa kwa damu ya Yesu, linakufa kwa damu ya Yesu, linanyongwa kwa damu ya Yesu. Hilo pando aidha limepandwa kizazi hadi kizazi, sasa limefika mwisho, limefika mwisho, linakauka, linakufa kwa damu ya Yesu. Pando la kichawi linakufa, pando la kiganga linakufa kwa damu ya Yesu. Pando la mauti linakufa kwa damu ya Yesu. Wamechimba mashimo, wanatumbukia wao. Hiyo ni gambo nzima inatumbukia kwenye mashimo waliochimba wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Tamka kila pando lisilopandwa na Yesu Kristo sharti ling'olewe, sharti ling'olewe. Liwe limekufa, liwe liko hai, sharti ling'olewe. Lazima linang'oka, linang'oka kwa jina la Yesu. Liwe kwenye mikono, linang'olewa. Liwe kwenye miguu, linang'olewa. Liwe kwenye ufahamu, linang'olewa. Liwe kwenye mikono, linang'olewa kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto mkali wa Roho Mtakatifu, kila pando linang'olewa, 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 Ukichaa linang'oka kwa nguvu kubwa ya Roho Mtakatifu, kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Pando linang'oka, pando linang'oka, pando linang'oka, pando la uchawi linang'oka, pando la kiganga linang'olewa, pando la Freemasoni linang'olewa, pando la ukahaba linang'olewa, pando la mafarakano linang'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Tamka, Yesu ni nuru ya ulimwengu. Popote palipo na giza kwenye maisha yangu na kwa watoto wangu, nuru ing'are, nuru ing'are, nuru ing'are. Popote palipo na giza kwenye maisha yangu, nuru ya Kristo ing'are, nuru ing'are, nuru ya Kristo Yesu inang'ara sasa, inang'ara sasa. Iwe ni kwenye afya yangu, palipo na giza, nuru ing'are. Iwe ni kwenye ndoa yangu, palipo na giza, nuru ya Yesu Kristo inang'ara. Iwe ni kwa watoto wangu, palipo na giza, nuru ya Kristo Yesu inang'ara. Kwa jina la Yesu Kristo, nuru inang'ara, nuru inang'ara, nuru inang'ara, nuru ing'are. Iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye ndoa, nuru ing'are, nuru ing'are. Kila pando linang'olewa, pando la ukichaa linang'olewa, pando la ukichaa linang'olewa, pando la mafarakano linang'olewa, pando la mawazo mabaya linang'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Pando la magonjwa linang'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi hilo pando limepandwa lini, hiyo ni miaka 100, hiyo ni miaka 1000, hiyo ni miaka 8, hiyo ni miaka 2, hiyo ni siku moja, hiyo ni dakika moja, yote kwa pamoja yanang'olewa, yanang'olewa, yanang'olewa. Yesu Kristo anawasalimia, Yesu Kristo anawachungulia majeshi ya Misri. Yesu anayachungulia, Yesu anayachungulia, Yesu anayachungulia majeshi ya Misri. Yesu anayachungulia, Yesu anaangamiza, Yesu anayateketeza, Yesu anayakungutilia mbali kwenye bahari, yanagubikwa na maji, yanakufa kabisa. Majeshi ya Kaposhi yaliyoelekezwa kutesa maisha yangu yanateswa yenyewe, yanateswa yenyewe. Wamejipanga kuharibu maisha yangu ya watoto wangu, wanaharibiwa wenyewe, wanaharibiwa wenyewe, wanaharibiwa wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Wanaharibiwa wenyewe, wanaharibiwa wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Achia watoto wangu, achia ajira yangu, achia elimu yangu, achia elimu ya watoto wangu, achia ndoa yangu. E, ndoa yangu ninakuita njoo kwa jina la Yesu, njoo. Enyi watoto wangu ninawaita njoo kwa jina la Yesu, njoo. Ewe nafsi yangu ninakuita njoo kwa jina la Yesu, njoo. Toka mapangoni, toka shimoni, toka ziwani, toka baharini, toka makaburini, toka maporini, toka mbugani, toka njia panda, na kuita njoo kwa jina la Yesu, njoo. Yeyote anakushikilia mateso ya moto, radi za moto, radi za moto, radi za moto, damu ya mwana kondoo, Yesu Kristo anaachilia radi ili kunikomboa, ili kuniokoa, ili kunifungua. Radi za moto, radi za moto. Lelo ni wana masilano tizila umetesa huko. Sasa nyamaza kimya, nianze kuomba. Alitasalia jiwe juu ya jiwe. Yesu ni mvunja milima. Nyamaza hapa hapo nikuombee. Shika pale ambapo unaumwa. Kama ni watoto wako wanaumwa, weka mikono kifuani. Hata kama yuko mbali, jiunganishe kwa imani. Pepo inaanza kuongea, kwa nasema haongei, mbona anaongea? Nasema na pepo wa kila aina ambaye alikuwa haongei, jamaa anaongea. Ambaye alikuwa bubu anaongea. Unaungua, kufa. Kufa. Azegeli mwanamke langu. Nasema na pepo. Wewe chini, uko wapi? Achia watu haraka. Nasema wewe. Hata kama ni kaposhi zima, nasema hiyo kaposhi. Toka haraka. Toka. Toka. Achia watu wangu. Leave my people. Uwe kwenye kinywa cha kinywa chake. Jini makata. Uko wapi? Weka moto popote ulipo. Jini Maimuna. Jini Sharifu. Jini Shamimu. Majini wa kila yanajiita mzimu. Pepo magonjwa na kusemesha na kiza moto na achilia moto wa Kristo kwa amri iliyopewa na Yesu. Na achilia moto, piga moto wa chafu, piga moto wa chafu kwa amri iliyochaguliwa na Yesu Kristo. Kamata moto, tabika, pepo uchawi unavamiwa leo, pepo uganga unavamiwa. Yesu anakuponya, Yesu anakuteketeza leo. Nasema na wewe, uko wapi? Wewe pepo mauti, kamata moto, pigwa, shota moto, pigwa, shota moto, pigwa, shota moto, pigwa, shota moto. Pepo mauti, toka haraka. Ninasema na wewe kwa amri iliyopewa na Yesu Kristo wa Nazareth, na kuapisha ewe shetani popote ulipo, tabika, pigwa, shota moto, paralyze, pigwa, tabika, toweka choto wangu. Nasema na chini, unapigwa upofu, majini watakula kuona tena, na wapiga upofu kwa jina la Yesu. Paralyze mwili mzima. Nasema na chini wote, nasema na pepo za kichawi, nasema na pepo za mzimu, nasema na pepo za uganga. Mgongo ardhini, weka mgongo ardhini, ondoke. Mgongo ardhini, chini ardhi, chini mahaba, chini uchawi, chini mateso. Umejiita jini kuu, jini mpelelezi, ardhi mwili mzima, waka moto, waka moto, waka moto, shota moto, waka moto, shota moto, waka moto, shota moto, kwa Yesu mwili mzima. Toka haraka, tokeni, toka, toka. Mwanangu nani? Noela. Huyo mwanakomanya yuko wapi? Yuko kule, peke mic. Ha?
Yule pale wewe yuko wapi? Yuko gani? Kuna mauti mbele yake. Hachukui muda. Pepo! Nasema na pepo iko mauti mbele yake. Toka haraka. Toka mjumba giza. Toka roho chafu. Toka haraka. Paralyze. Shota moto. Chaga homa yuzongo kwa. Kumwa kabutiaka ule kwa bule. Kuna habutu. Kamata moto. Gambo shina kufa. Gambo shina moto. Gambo shina paralyze. Shota moto. Piga moto. Gambo shizima. Pigwa. Shota moto. Rati moto. Gambo zote. Pigwa. Shota moto. Paralyze tumshaki. Acha tuongo raki. Pepo magonjwa. Pepo magonjwa. Pepo magonjwa. Nasema na pepo magonjwa. Pepo magonjwa. Tapika. Teseka. Tapika. Teseka. Toweka. Toweka. Jini. Jini subiani. Pepo simba uko wapi? Maimuna. Jini mauti. Na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo. Toka. Toka. Pepo la umaskini. Pepo maradhi. Jini nyoka. Paralyze. Shoka moto mwili mzima. Nasema na jini nyoka. Jini nyoka popote ulipo. Toka. Jini nyoka. Jini nyoka toka haraka. Jini ukumba. Jini ukumba toka. Toka haraka. Toka. Jini nyoka. Gonga ardhini. Jini nyoka. Mgongo ardhini. Acha miguu yake. Acha mayai. Jini nyoka. Acha kifua. Jini nyoka acha maki. Pigwa kwa mwendo. Pigwa kwa mwendo. Pigwa kwa mwendo. Teseka. Teseka na uchafu. Mzimu, najiita mzimu. Jini uchawi, uko wapi? Toka. Toka haraka. Toka jini uchawi. Toka haraka. Jini uganga, toka. Pepo uganga. Toka. Yesu anaachilia moto mkali. Pepo laana. Pepo najiita laana. Pepo najiita kama ni uchumi, weka mikono kifuani. Dhamiria kutoka kwenye hiyo hali ulio nayo, vinginevyo utakuwa mjumbe wa kuteswa na mashetani. Kamatia uchumi hauendi. Mshonaka kusema hatuendi mbinguni kwa utajiri. Nani akwambia tunaenda mbinguni kwa umaskini? Nani? Kwanza ukiwa maskini unajifunza na uongo. Mtu akipita na gari ni mtu anarefuka. Pepo. Nasema na pepo wa kila aina. Paralyze mzima. Toka haraka. Toka mjumba giza. Toka wakala wa shetani. Toka haraka. Pepo. Kauka. Na marani ili chamili maiki.
Nyekundu ni betri. Chukua ile tu nyekundu.
Hebu niweke ile ya zamani sasa. Hizi zingine ichomoe, ile ya zamani tu. Izime kabisa ile moja wapo pale, ichomoe hapa, inatusumbua. Kama natumia
Inatumika.
hii imekamatia hapa
Eh,
kwenye mpya.
eh,
Ushamba electronic nao ndio hivyo. Ichomoe ile nyingine sasa. Hii mpya ichomoe.
mpya ndo inafanya kazi.
No, hii ya zamani. Pepo, toka haraka. Toka mjumba giza, toka haraka. Toka, niongezee volume. Volume kule kwenye kile kidogo. Kile ki remote sijui ki nani hapo sasa. Pepo one by one. Pepo la ukahaba, toka haraka. Pepo la umaskini.
Kwa miguu ya Kristo. Pepo magonjwa, pepo gumba, pepo nyoka, pepo uchawi, pepo mateso, toka haraka. Pepo uchawi nasema na wewe, toka. Pepo tabia chafu, toka haraka. Pepo uchawi, pepo uchawi. Fanya uchawi tuone na wewe kama una nguvu. Fanya uchawi tukuone sasa. Mloge Yesu ashinde kukuondoa. Kamata moto. Shota moto. Shota moto. Paralyze. Shota moto. Paralyze. Shota moto. Paralyze. Shota moto. Paralyze. Pigwa. Pigwa mpaka ondoke. Toka haraka. Toka. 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 Toka haraka. Toka haraka. Kweli. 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 Bye bye. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Shota moto. Pepo ngumba. Pepo kansa. Pepo kuchanganyikiwa. Pepo rosalo. Shota moto. Piga moto. Piga moto. Pepo kichaa. Pepo kifafa. Piga moto. Pepo HIV. Pigwa. Toka haraka. Toka. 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 Toka haraka. Toka haraka. Chomoka ondoke. Chomoka ondoke. Kwaheri. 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 Mateso. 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 Mapigo. Mateso. Mapigo. Mateso. Mapigo. Mateso. Mapigo. Anatolewa shimoni. Anatolewa kaposhi. Anatolewa mapangoni. Anatolewa haraka. Anatolewa baharini. Anatolewa ziwani. Anatolewa kwenye mito. Na kuita njoo kwa jina la Yesu Kristo. Pepo msukule. Pepo msukule. Pepo msukule. Toka haraka. Pepo msukule. Msukule. Toka haraka. Shota moto. Piga moto. Pepo msukule. Pigwa. Shota moto. Au kufa unaumia sasa. Funguka. Sogea, sogea. Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka. Pepo, mizimu, paralyze. Funguka. Kuanzia leo Yesu anakutakasa kwa damu yake. Yesu anakufungua. Mtoto. Sogeza mtoto anasogea. Funguka wewe. Pepo, pigwa macho mtoto. Na nywele zinaota sawa sawa. Kwa jina la Yesu. Paralyze kila uchawi na uganga. Kwa jina la Yesu Kristo, mtoto umebarikiwa na nywele zako zinaota kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ni akakae huyu ni kesi. Kesi akakae, sogeza huyu. Funguka kijana. Funguka in Jesus name. Msogeze ya jamani. Bye. Kuna dudu safari. Safari. Safari wachafu. Mwache mwanamke. Safari. Piga watu wachafu. Pigwa. Piga mizimu. Piga uchawi. Piga uganga. Cheo chake. Funguka mtoto. Kwa jina la Yesu Kristo. Sogea, sogea. Funguka wewe. In the mighty name of Jesus Christ. Pepo. Wewe jini nyoka. Pepo gumba. Pepo. Wewe. Wewe. Ardhini unajihamanaje? Wewe. Kila kitu ondoke. Kama usema mwacheke naona. Piga watu wachafu. Funguka kijana. Jesus. Funguka wewe. Paralyze wachafu. Piga watu kijana wewe. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Sogeza, sogeza. Devil. Devil. Paralyze mwili mzima. Kwa jina la Yesu. Funguka wewe. Funguka mwanamke. Sogea, sogea. Funguka mtoto. Kwa jina la Yesu Kristo.
Sogea binti yangu. Nafanyia mpaka mimi tena nikusogeze. Pepo inaongea saa 3. Funguka mwanamke. Jini toka. Jini toka. Safari au huru. Kwa jina la Yesu Kristo. Come out devil. Paralyze. Rocha. Shaka moto. Au huru. Funguka binti. Majini toweka chama chako. Toka, toka wewe. Wewe. Toka chini ardhi. Chini ardhi. Gomba ardhini. Ardhini inazungumza. Wewe. Wewe asiondoka nisubiri. Waliotoka mbali wako wapi? Waliotoka mbali kama wako hapa. Waliotoka mbali kama wako hapa. Wewe nisubiri kwanza huku nawekea. Na huyu nisubiri. Sogea. Wewe. Wewe jini toka. Sogea. Toka na chafu. Toka haraka. Wewe. Wewe. Come out devil. Jini toka. Toka majini yote. Kwa hiyo. Kwa heri. Funguka binti. Funguka wewe. Hiyo ni tonsils. Funguka wewe. Kwa jina la Yesu Kristo. Nini? Sema, sema. Shika uzazi hiyo.
Uzazi.
Pepo ugumba safari. Pepo ugumba safari. Sasa nikimbia, sogea wewe. Funguka wewe. Paralyze roho chafu. Kwa jina la Yesu. Awe. Wewe. Wewe pepo mawazo machafu. Wewe. Pepo safari. Wewe. Pigwa shota moto. Kauka kwenye moto wa Kristo. Nini? Imbi pepo. Sogea. Nikiacha kukuombea sasa sogea. Wewe. Toka. Toka. Toka haraka. Safari pepo la ugumba. Pepo gumba ardhini. Pepo gumba. Come out devil. Chama chake. Pokea watoto. Come out devil. Toka. Toka haraka. Toka na chafu. Toka chama chake. Safari. Kweli. Kweli. Kweli roho chafu. Come out devil. Waka moto. Waka moto. Waka moto mzima. Awe huru. Kuna pepo inajikaza. Awe huru. Huru. Wewe. Kuna pepo humo ya. Come out devil. Come out. Pigwa shota moto.
Bihango kushakira machipu. Berera. Injili ya mwaso eko ya kutu. Weigwa. Funguka. Sawa. Eti. Shika tu. Mwanangu unapotelea wapi tena? Unaenda kwa waganga? Sasa mbona huji? Ha?
Nilikuwa nimeenda
Ulikuwa umeenda kwenye houses.
kwenye harusi.
Kwenye harusi. Umekula nyama. Siko wapi nyama? Chini, pepo gumba. Pepo. Kama sivyo. Pepo gumba toka. Paralyze. In Jesus. Name. Sasa mwanangu, unalingana na mimi urefu. Umekuwa hapa ghafla. Funguka in Jesus. Kama sivyo. Paralyze mzima. Yesu akukemee. Uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Sogeza huyo. Toka roho chafu. Toka. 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 Toka haraka. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Toka. Toka haraka roho chafu. Nasemaje Ibilisi? Teseka. Teseka roho chafu. Teseka mjomba wa giza. Teseka kuna pepo. Ya. Anisubiri huko, utapoteza muda. Leta hapo. Subiri huko. Wewe. Safari. Pepo changu. Kwa heri. Ardhini. Nenda ardhini. Yesu akufunike kwa damu yake mtoto. Yesu akutoe kwenye magano ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Yesu anakuponya. Amen. Wewe toka. Toka haraka. Toka roho chafu. Wewe toka. Hapo umetoka jasho, ukimgusa. Yaani jasho. Wewe sogea huko, unajisingizia hapo bure. Huyo kuna pepo bado hajafunguliwa. Yaani ukimgusa mkono mzima unajaa jasho. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Kama sivyo, toa kiroho chako. Piga watu mjumba giza. Acha mtu wake. Acha maisha yake. Acha watoto. Acha maisha mwanamke huyu. Wewe pepo, mizimu, pepo, mzimu. Pigwa ardhini ondoke. Sogeza huko, nipotezea muda. Haya, safari. Safari. Unafanya nini? Kufa. Mwachie mwanamke. Hilo rundo la watoto na yeye inaombewa. Hao ni akina Daudi. Wanatazama vita. Kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa shota moto. Pepo langu. Vunjika kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yesu akukemee shetani. Sikiliza wewe. Usimdharau mama yako. Umeelewa? Eh? Eh. Acha kuona majibu makali ya ovyo.
Unakuja uombewe, utaponaje? Alafu kuleta madharau. Unadhani hiyo mwanamke hawezi kukuzaa wewe? Ya? Sasa sijaribu meno. Asante Yesu kwa kumponya mtoto katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mimi natakiwa aombewe kivyake. Yaani ukimgusa sasa, amepaka mafuta mengi, unaanza kuhamisha mafuta kwa wengine. Simama. Sogea. Piga moto. Pigwa moto. Piga mizimu. Piga uchawi. Piga uganga. Pigwa chama chake. Safari. Safari. Wewe, safari. Toka haraka pumbavu. Nipe nyimbo za wapi hapo? Eh? Simama, ujieleze. Simama wewe. Simama juu. Simama uzungumze. Mfungueni miguu jamani, ama si. Simama. Ndoa jasho. Ah, shetani toka haraka. Toka nasema na jini. Pepo chama chake. Piga moto chafu. Chumba giza. Roho chafu kwa heri. Piga moto chumba kuzimu. Safari. Toka. Achia maisha yake. Kauka kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa jina la Yesu Kristo. Paralyze mwili mzima. Kwa damu ya Yesu Kristo. Tabika, teseka, tabika, teseka. Mapigo, mapigo moto, mapigo makali. Shoka moto, piga moto chafu. Toka haraka. Toka safari utepo. Shika vizuri. Shika. Aha, wewe. Naita salamu. Eh? Ulina tujangu. Kuzimu, nenda. Safari. Pigwa tena moto. Basi nishike basi mwanangu. Ya. Najaa uchafu, uchafuliwa. Wewe. Safari. Safari. Piga moto chumba giza. Shota moto mzima. Paralyze. Acha mashaka. Toka haraka. Toka. Wewe. Umeteswa kwa muda mwingi. Safari. Safari, uwe mzimu, uwe umetumwa, uwe umejileta. Pigwa chote moto. Uwe umejileta. Piga moto wachafu. Uwe umejileta. Pigwa chote moto. Piga moto mwili mzima. Piga moto mwili mzima. Piga moto chama chake. Safari. Safari. Kila kifungo vunjika. Kila kambi na kata kama kwa Kristo. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Bye bye. Bye bye mchumba giza. Piga moto pepo kichaa. Pigwa pepo ganga. Pigwa pepo kichaa. Pigwa pepo ganga. Pigwa chama chake. Safari. Kwa heri. Kwa heri. Kauka mwili mzima. Kila kambi na kata kama kwa Kristo. Pepo cha kinywa chake. Achia ufahamu. Achia ubongo. Achia akili yake. Yesu akukemee ewe shetani. Na kwa jina la Yesu piga moto chumba giza.
Usiondoke. Wewe nisubiri hapa. Sogea wewe. Wewe jini. Toka bwana. Toka. Safari. Safari mjumba giza. Chini alidondoke. Ardhini. Bye bye pepo. Yesu akukemee leo shida. Katika jina la Yesu Kristo. Kila kambi inakatwa kwa moto wa Kristo. Kila kifungo kinavunjwa kwa damu ya Yesu Kristo. Awe huru. Awe huru. Safari mjini, mgongo ardhini. Chini ya ardhi, nenda kwako. Umetokea Bukoli ni leo au jana? Jana. Ah. Wewe. Wewe pepo nyoka. Pepo kamata tumbo, acha tumbo lake. Acha tumbo. Pepo na kula mayai. Leo umekutana. Nasema kwa amri iliyopewa na Yesu Kristo Nazareti. Mateso, mapigo makali ya moto, mateso makali, pepo nyoka, bondwa bondwa, teketea, bondwa bondwa, teketea, achia uzao wake, achia uzao, achia uzao, waka moto, mwili mzima, kila kambi inaungua moto, kila kifungo kinavunjwa, kila kambi inawaka moto, kila kifungo kinavunjika, kila kambi inawaka moto. Achia uzao, achia tumbo, achia mayai. Yesu anakukemea. Yesu akikemea, akina mama wanakuwa na watoto wengi. Yesu akikemea, watu wa Mungu wanatajirika. Toka, toka, toka bwana, toka chini, toka mzimu, bebe, toka. Nasemaje? Ah, ulisikia? Safari, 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 niachie mwanamke, toka wewe. Kwa amri iliyopewa na Yesu Kristo, jini nenda kuzimu, kuzimu wote, na hakuna kurudi tena, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo Nazareti. Binti Yesu anakufungua kabisa. Usiabudu miungu ya baba zako tena. Amen. Nenda kazae watoto wengi Bukoli huko, Bukoli, Bukoli babukore sana hume galiko mahumi galiko malogi mingi sana bakumako magi nilo mabiti lobi hume kwa mahumi aliko makapeje hume aba ali malogi matale umutebile agapeje ndi ukibi kwilola kiki bali abana bayo bali manu igapeje yali sumba nyichi nayo noki ya mpina. Wewe devil, toka haraka, toka pepo chawi, safari, safari, safari machafu, pepo chawi, kutana na Yesu leo. Yesu anakusalimia, pokea salamu kutoka kwa Yesu. Kamata moto, kamata moto, mateso, pepo chawi, teseka, teseka, teseka na uchawi. Acha mguu wake, acha mguu wake. Safari, Safari, pepo uchawi. Toka haraka. Achia mguu wake. Kansa. Unajigeuza mfupa, pumbavu wewe. Yesu anakunyonga. Yesu anakunyonga. Yesu anakunyonga. Yesu anakunyonga mjumbe wa giza. Tabika. Tabika. Mateso. Mapigo. Mateso. Mapigo. Mateso. Mapigo ya moto. Mapigo mzima. Mapigo. Mapigo makali moto. Mapigo makali moto. Vikundi vyote vya gambo vinakufa. Vikundi vyote vya kichaa vina paralyze. Majeshi yote ya kuzimu yanakufa kwa damu ya Yesu Kristo. Kauka mjumbe giza. Unajigeuza kwa mfupa bandia. Kamata moto. Kamata moto. Pigwa shote moto. Mfupa bandia unayeyuka. Toweka kwenye mguu wake. Acha mguu wake. Pepo kansa. Pepo kansa. Pepo unajigeuza mfupa bandia. Pigwa shote moto Kristo. Mateso. Mateso. Mapigo. Mateso ya moto. Mapigo makali ya jina la Yesu Kristo. Teseka. Teseka. Tabika. Teseka. Tabika. Toka haraka. Chomoka. Mwachie mwanamke. Mwachie mtoto. Tabika roho chafu. Tabika. Piga moto. Piga moto. Piga moto. Pigwa. Piga moto. Pigwa mpaka utoke. Toka haraka. Toka. Toka chama chake. Toka leo ni mwisho, hakuna kubaki ndani yake. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Shote moto. Pepo zikaanza kutoka bandia. Pigwa. Shote moto. Mateso. Mateso. Kweli. Kweli. Bye bye. Chomoka. Chomoka utoke. Kila uchawi unakufa. Kila uganga unakufa. Kila uchawi unakufa. Kwa damu ya Yesu Kristo. Uganga unakufa. Kwa jina la Yesu Kristo. Uchawi unakufa. Kwa jina la Yesu Kristo. Awe huru. Huru. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Bye bye. Toka. Wote toka mara moja. Toka wote. Toka haraka. Wake moto. Wake moto. Wake moto. Shote moto. Wake moto. Piga moto. Shote moto. Piga moto. Pepo uchawi. Piga moto. Pepo uganga. Piga moto. Mateso. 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 Mateso makali. Mapigo makali. Mapigo makali. Mapigo. Safari. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Nenda kwenu. Nenda kuzimu. Haraka. Chomoka haraka. Chomoka. Chomoka chama chake. Nasema toka. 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 Toka haraka. Ah? Ah? Kila agano linalowapa nafasi kwa damu yake Yesu Kristo, vunjika. Kila kifungo, kifungo cha shetani, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Kila kifungo, kifungo cha kishetani, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Kila agano kwa damu yake Yesu Kristo, vunjika. Awe huru, awe huru. Namfunika damu yake Yesu Kristo. Roho yake na mwili wake unanyunyuziwa damu ya Yesu Kristo. Safari wakala giza, safari biringika kurudi kutoka, uondoke, biringika na kutoka, rudi kutoka, biringika. Safari, safari, safari majini, safari mizimu. Bye bye. Ardhi wake moto, ardhi kunguze, teketea, teketea, naweka moto ardhini, fire, kamata moto, shota moto, piga moto chafu, Kristo wa Nazareti, kufa kutumbagiza, kaushwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, nyongwa kwa damu yake Yesu Kristo, kaushwa kabisa katika jina la Yesu. Kawe huru, piga moto, kila kifungo kinavunjika, kila kambi inawaka moto, kila kifungo kinavunjwa, awe huru, awe huru, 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 toka. Bye bye, bye bye, kwa heri. Safari ya mashetani kwenda kuzimu, kuzimu wote wote, kuzimu. Kila kambi inakatwa kwa moto wa Kristo. Mwachie binti awe huru, niachie binti awe huru. Majini toka, wasalimieni kwenu, kawaambie Yesu ni Mungu milele. Akikataa amekataa, hakuna kupinga. Bye bye majini. Yesu awakemee enyi mashetani katika jina la Yesu Kristo. Binti Yesu nakufungua kabisa, hakuna kuwa na pepo tena. Kazi inafutika na mguu wako unanyoka sawasawa. Yesu anaunyosha sawasawa. Kwa waliokutesa Yesu anawatesa sasa. Yesu anawasalimia. Yesu anawasalimia. Kristo Yesu anawasalimia. Piga watu wachafu, piga watu chumba giza, pigwa shota watu unajificha, piga watu, toka haraka, toka, toka, toka chama chake, kuna kuikabila. Safari, safari. Wewe uongee lugha ya kuzimu, uongee lugha ya gamboshi, jina la Yesu linakuparalyze vile vile, hauna namna. Wakamato, kila nguvu inatoka, unategemea kila nguvu inatoka kwa damu yake Yesu Kristo. Kaushwa mjumba giza. Bye bye. Fumba mdomo ondoke, fumba kinywa umtoke. Kimya kwa jina la Yesu. Safari, fumba kinywa umtoke. In Jesus name. Hakuna kurudi tena, katika jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo wa Nazareth. Binti Yesu amekufungua. Wewe Bukaga, simama. Bukaga mai. Abali bagutujerera balitulwa gete gigi mpaka balikuleka pi. Waliokuwa na kuonea leo sasa wamekutana. Wanawapeleka kwa waganga, wanaenda kupoa, tunawapeleka nyumbani kwao, wanapoa. Hapa wameletwa sio kwao. Wakifika ni kushambuliwa. Tanokoso. Wewe tanokoso, toka haraka. Toka. Toka mjumba giza. Toka haraka. Wacha mwanamke huyu. Shota moto. Mwacha mtoto. Piga moto. Pepo wote. Kauka chombo chake. Nasema majini. Nasema na pepo. Nasema na wakala wa giza. Acha kinywa chake. Acha uongo. Acha uongo. Gambo shina kufa. Gambo shina waka moto. Gambo shina waka moto. Shota moto chama chake. Nasema na gambo shi. Nasema na gambo acha ujinga. Gongo lizini. Gongo lizini, rudisha hiyo. Gongo lizini. Kama sema. Piga moto chake. Chama chake. Toka hapa. Toka hapa. Toka hapa. Toka mchumba giza. Safari kwenu. Toka. Ulikuwa umezoea, sogea huko. Jilete this way. Umezoea kupeleka kwa waganga, unaenda kupoa watu. Nimemgusa mpaka sijui maji. Aliungua maji au moto? Kwenye mkono, eh? Moto. Na hela unalipa. Uko basi wewe na ese. Basi bwana.
Wewe toka, toka, toka. Kweli sihitaji kuongea na wewe. Toka chama chake. Nenda kwenu. Nenda kwenu. Kama tusema. Piga watu wachafu. Piga watu kibagiza. Piga watu watu. Paralyze. Piga watu wachafu. Piga watu kibagiza. Piga watu mzima. Kauka. Safari. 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 Awe huru. Pepo chawi. Pepo uganga. Pepo mzimu. Pigwa shota moto. Waka moto. Waka moto mzima. Safari. Safari. Kwenu nenda. Kwenu wewe. Pigwa shota moto. Piga moto kinavyofanya. Safari. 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 Usalimie kwenu. Kwenu. Bye bye. Kauka mchana. Wewe tondokoso. Wewe. Mzee. Kweli. Safari. Kauka mzima. Kila nguvu inayotegemea inatoka. Nguvu ya makaburini inakufa kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya baharini inanyongwa kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya dhambi inakufa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila nguvu inatoka inatoka. Kila nguvu inatoka. Safari. Safari. Toka haraka. Toka. Chomoka quickly. Pepo madonda. Pepo kidonda, mletee yule mama aliyekuwa kichaa. Toka haraka. Toka kama giza. Toka kama kuzimu. Safari. Kauka mwili mzima. Vunjika. Soko kigoro. Njoo. Pigwa shota moto au akutuma kushetani. Walemela kwegera kama. Nagonkonogu. Uko nagonko ninage. Sogea hapa wewe. Shika kifua chako usiachie. Lete na huko. Shika tumbo, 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 tumbo. Shika hivyo usiachie. Usiachie hapo hapo msubirie. Wewe, pepo. Wewe. Safari. Safari bwana. Pumbavu. Chomoka. Toka. Toka. Kwa heri. Kwa heri. Bye bye. Mwisho. Mwisho. Nataka kumwona binti anabaki peke yake na Yesu. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Katika jina la Yesu Kristo. Uwe huru. Amen. Pepo achia mwanamke huyo. Pepo uchawi, hata kama ni gambo nzima imeelekezwa, inakufa. Lasa moto Kristo. Popote ulipokuwa umefichwa, unatolewa na Yesu. Ninakuita njoo haraka kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni kuzimu inataharuki, kikundi chochote cha kishetani kilichokuwa kimeelekezwa kwako, cha kutoka Kamboshi, cha kutoka wapi, paralyze mzima, na giza malaika moto, shota moto wa huru, piga moto kwa jina la Yesu Kristo, piga moto wa chafu chake, majini toka, acha ufahamu, achia akili yake, kila maneno mliotamka kwake na yafuta kwa damu yake Yesu Kristo wa Nazareti, hata kuwa kichaa tena. Kila mazungumzo ya mawakala wa giza yanafutwa Kwa damu yake Yesu Kristo. Kuanzia sasa ufahamu wake unarudi, akili yake inarudi, ufahamu unarudi, akili inarejea kwa upya. Yeye aliyemfufua Lazaro anafufua akili yake, anarejesha akili yake. Piga moto wachafu, piga moto chumba giza, pigwa shona moto. Iwe ni uganga, iwe ni uchawi, unakufa kwa jina la Yesu Kristo. Uchawi wa kila aina, wa hirizi, wa vitabu, wa maneno, wa kunuiza, paralyze kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya uchawi unavunjika kwa jina la Yesu, unakuwa mzima, ili watu wajue Yesu ni zaidi ya mashetani wote. Yesu ni zaidi ya uchawi. Yesu ni Mungu milele. Funguka wewe, akili yako inarejea kwa upya, na Yesu anakubariki mara mia ya zamani. Afya yako inarejea kwa upya, kila kifungo vunjika, pepo mizimu piga moto cha maisha yake, pepo laana piga moto cha maisha yake. Yesu akukemee, mwanamke awe huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Kuna mwingine kuombea kama yupo, njoo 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 kuombea. Pepo achia watoto, mizimu, pepo chawi, pepo kanga, pepo chawi, paralyze cha maisha yake, kauka kwenye moto wa giza. Yesu akukemee, mjumba giza, awe huru, awe huru, awe huru. Mabinti, mngempa yule mama kiti kwa hali aliyokuwa nayo tu, namhurumia. Sasa mpaka anaanza kukaa chini kule. Haya bwana, na ninyi Mungu ausaidie. Kauka roho chafu. Amekaa mwishoni kabisa chini. Funguka mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Chibe kila wiki kuombe watu wengi. Wale huu ni nani? Huyu mtoto pepo hana, hata kujipeleka chini. Funguka mtoto. Wale wanaondoka na wili wa kiume msubiri. Huyu pepo hana, ila kabisa ona wanadondoka, ukagusa tunataka kaenda. Funguka wewe kwa jina la Yesu Kristo. Leta watoto. Sogea. Ah, huyu ana joto sana huyu mtoto. Joto kali kabisa. Hebu tazama. Nilolage ulisata kichwa na tumbo sogea. Mama yuko hapo.
Malaria huyo. Joto kali mno. Unaona? Hii ni nini? Ya kufikia kwa daktari. Yaani ni kufikia tu. Kali kabisa, kwa sababu tu ni mtoto. Angelikuwa mtu mzima, hata kanisani asingekuja. Kwa sababu ni mtoto basi, sawa kale. Anaumwa macho. Anajiko. Asante Yesu kwa kumponya mtoto. Hivi viwili hamna. Moja mbili hakuna pepo. Kale ka kwanza sawa. Hivi. Haka hakana pepo. Na kaliko baki chini kale. Funguka wewe. Kale sawa, kale ka kwanza. Yaani wakati pata kanja na kutunza. Njoo binti yangu wewe. Haka ndo kalikuwa na pepo. Unaona? Maana kakujiangusha. Baada ya yenyewe kama jua ukikamata unaanguka, kwa lazima nianguke. Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka mtoto. Kazi ipo. Baraka. Utakina kama barafu mai. Barafu mapepele chocho. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Simpe baraka. Bogota, mama Bogota. Bonka bizo nyanda kampush. Toto na kufunika damu ya Yesu Kristo. Laana yote ya mizizi inavunjwa kwa jina la Yesu Kristo. Umekuwa huru. Thank you Lord. Asante. Sogeni basi, sina wafuata tena. Hawa watoto sasa akafika hata 150. Ni digestion trouble, sio? Kuna pepo hapo. Ni digestion trouble. Wengine husumbuka hadi miaka hii. Sasa tumwekee mkono hiyo ikata. Unakuwa mtu mnaita nini? Nini grip water au Maradona? Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka mtoto in the mighty name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka mtoto. Kwa damu ya mwana kondoo tunakufunika kwa jina la Yesu Kristo. Umebarikiwa mtoto. Yesu amekufungua. In Jesus name. Thank you Lord. Kwa jina la Yesu Kristo mtoto umebarikiwa. Asante Yesu kwa kumponya mtoto. Amen. Nenda tazama. In Jesus name. Funguka mtoto uwe huru kwa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu Kristo umebarikiwa. In Jesus name. Damu ya mwana kondoo inakutakasa mwanangu. Kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Tulishindwa kuja kusalimia, mume wako akawa nganga. Ulizipata taarifa? Ulizipata? Tukaogopa. Tukajua kuna kuswa kwa ngumi. Ambia hakuna kukanyaga hapo kwa sababu mtoto hajafikisha siku. Tukasema kumbe kuna kufikisha siku kusalimia mtoto.
Kwa labda alikuwa bado hajatimiza siku za
Kapagani yako ka mume wako kapagani kamoja kazuri. Na bado kana imani za kishirikina. Sasa mtoto kusalimiwa na kuletewa zawadi mpaka afikishe umri gani? Mnavyoamini ninyi Kigoma, hebu tuambie.
alikuwa hajakamilisha siku za kuzaliwa.
Kwa hiyo akisalimiwa kabla ya pale analogwa. Niambie mwanangu.
Hapana.
Nilivunjika moyo kweli kabisa. Nilipambana, jamani jamani, wakapiga simu. Mtoto hajakamilisha siku zake.
Ingelikuwa hiyo hiyo imani ya jamaa yako huyo, basi wanaozaliwa wana miezi 4 au 5 wanakaa hospitali, wasingelikuwa wanasalimiwa mle hospitalini. Maimani mengine mwanangu yaache. Sogea. Tukavunjika moyo, tufanyeje sasa? Kwa jina la Yesu Kristo. Mtoto Yesu amekutakasa, amekubariki. Funguka mtoto. Na jina la Yesu Kristo likulinde. Umebarikiwa mtoto mzuri. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Funguka mtoto. Kwa damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu Kristo. Laana zote za mizizi zinakufa. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Amen. Kama ni kazi ya macho. Barikiwe mwanangu. Funguka mtoto kwa jina la Yesu umebarikiwa. Thank you. Kwa damu ya mwana kondoo. Yesu akase digestion trouble. Katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Lord. Funguka, usimwachie mtoto kula uchafu. Umeelewa? Wewe unataka kumlea kama ulivyolelewa wewe. Mavi ya mbuzi swaga, takataka swaga, anaharisha na kutapika mwisho wa siku. Na unasema tena, toka shetani. Toka shetani wewe, ujinga utoke. Na mwekea mkono. Subiria. Kwa nini avimbe?
Mimi nilimuona tu ghafla.
Ah?
Na mimi nilimuona tu.
Mwihogije? Haya bwana. Hizi imani hizi. Ana siku ngapi?
Hajamaliza wiki.
Hajamaliza wiki. Ana wiki 3. Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka mtoto, uvimbe, toweka. Yesu akukemee. In the mighty name of Jesus Christ. Asante Yesu kwa kumtenda. Tayari. Barikiwe mwana. Umeelewa lakini? Yeye sio unamwachia tu takataka anakula, takataka anakula. Baba. Kosea. Kwa hiyo tu huu. Kana kuishi bompuli. Na malawana. Waje kuhadisha mose. Ungikuro tu no pero ujinga winge. Wewe na kina uli sawa na malawana. Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka mtoto. Kwa damu ya mwana kondoo. Funguka kwa jina lake Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu na kufunika damu ya Yesu Kristo mtoto. Pewa hizo chafu. Katika jina la Yesu Kristo. Funguka mtoto kwa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu amekufunika kwa damu yake. Katika jina lake Yesu Kristo. Usikimbie wana. Asante Yesu kwa kufungua watoto. Njoo na wewe umemleta mwenzako. Mtoto kaleta mtoto in Jesus name. Amen. Alafu yeye anarudi nyuma. Yeye ni mkubwa. Katika jina la Yesu Kristo. Funguka wewe. In Jesus name. Pewa hizo chafu. Kila vifungo vinakatwa kwa moto wa Kristo. Thank you. Hali maya uliza.
Isata ntwe.
Twe.
Na shikula.
Kwa shino.
Namwageti no kabisa.
Panado.
Napana to.
Wapimili malaria mayo.
Napimile mayo na malaria.
Wapila kwa mtoto. Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka wewe. Yesu akufungue sasa na imani yako. Katika Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Thank you Lord. Amen. Pepo, jini, pepo, jini, huna namna tena ya kumtesa mwanamke. Tabika, tabika, uweze hata kujificha. Tabika, utajificha. Jini, jini uchawi, wakamata, acha mguu wake, acha mkono, pepo, uli kwenu, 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 acha maisha yake. Come out devil. Mwacha tapike huyo mzee, usimtoe hapo. Paralyze. Huyu si alimeza mambo sijui 11 sijui 12. Mambo anameza kabisa kwa wakala wa giza. Nadanganya utaishi miaka 110. Hilo ni agano, vizazi 11 umevikabidhi kwa shetani. Mwacha tapike. Funguka wewe. Kwa jina la Yesu Kristo. Ukana mayo. Nizalali mayo. Kibiri. Maguru sawa.
Hafungile
Vita atungiwe. Sawa. Nije nirudie kuombea tena wewe. Nenda kakae. Wanapotoka wale wengine ubaki nikuombee tena, sawa? Katika jina la Yesu Kristo uwe huru. Thank you Lord. Sogezea mzee. Saa ngapi sasa hivi? Saa 8. Ah, ndio umeenda. Pepo, mwachie mama. Mwachie mwanamke. Toka mjumba giza. Safari ya chafu. Toka mjumba giza. Achia mkono wake. Pepo, achia mkono. Kugugu chando. Eh? Kugu. Basi. Haliyo mweka hiyo. Toa. Kwa jina lake Yesu Kristo. Paralyze chama chake. Awe huru. Awe huru. Funguka. Uchawi wa watu unakufa. Uganga wa watu unakufa. Majini safari. Kwa jina lake Yesu Kristo. Funguka uwe huru. Uchaga uchaga hange. Uruwabuchi hasaki. Noro ite wabutunga. Toweka mcha. Toweka mchumba giza. Kauka kwenye moto wa Kristo. Yesu akukemee mwanamke wewe. Katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Amen. Pepo, toka haraka. Toka mchumba giza. Toka achia mwili wa bibi. Achia miguu yake. Na kama kuna Kama mazui. Pepo mwache bibi. Yesu akukemee leo shetani. Pepo mzima. Sumbuka bibi. Waka moto, roho chafu. Waka moto, teseka. Waka moto, teseka. Waka moto, teseka. Waka moto, tamika. Waka moto. Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Thank you Lord. Amen. Nimemwona mama wa Mwabasabi. Yuko wapi? Mwabasabi. Au alikuwa anamfananisha? Eh? Hajaja. Nilikuwa namfananisha, alikuwa si nilikuwa namuona yule pale. Nilizani akija itabidi ashuhudie. Muda umeenda sana. Itabidi ashuhudie wiki itakapokuja. Wewe Yesu anakufungua. Simama. Basi huyu simama binti, simama. Na yule nani mwingine nimemwambia nitamwombea? Wawili, moja mbili. Wanapotoka wengine wabaki. Ukaga mwaniki. Simama. Tawaombea tena huyu na yule. Basi tumshukuru Mungu ajili ya ibada. Asante Mungu mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, kwa jina lako Yesu Kristo Nazareti. Mbariki kila mmoja amekaa toka asubuhi mpaka sasa hivi. Mbingu zifunguke. Mchukulie kanda zake hizi hapa, moja iko hapo. Katika jina la Yesu Kristo, uwepo wa moto Roho Mtakatifu ambatane pamoja naye. Katika jina la Yesu Kristo.